Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema na baraka ya kuwepo tena leo katika siku yetu ya maombi ya Anza Mwaka na Bwana, na leo ni siku ya 27. Leo ni siku yetu ya 27, na nitaongea kwa kifupi ule ujumbe na ile agenda ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Na niwaombe watu wa Mungu, kwa wale ambao hamjapata maombi ya siku zilizotangulia, ukiingia kwenye YouTube ya Ukombozi wa Familia, Ukombozi wa Familia, ukatafuta pale kwenye ukasubscribe, lakini pia ukaenda kwenye video ambazo zimetumwa utaweza kuziona, utaona, utaangalia video ambazo tumetuma tangu Januari, tangu mwezi wa kwanza, utakuta video na agenda za maombi yote ya kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya leo ya tarehe 20 na mpaka siku ya leo ya 27. Naomba niseme kile ambacho tunaomba siku ya leo, na leo tunaomba neema ya kumcha Bwana, neema ya kumjua Mungu zaidi, neema ya kumjua Mungu zaidi. Omba tu maombi haya, sawa, ni maombi ambayo yatakusaidia mahali fulani, ni maombi ya msingi na ni maombi ya muhimu sana. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa na Yesu Kristo walifika mahali wakamuomba Bwana, wakamwambia Bwana, tunakuomba utuongezee imani, tunakuomba utuongezee imani. Kwa hiyo walifanya maombi maalum kwa Bwana ili imani yao iweze kuongezeka katika kumjua Mungu, ili waweze kuongezeka katika kumjua Mungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Mithali 1 mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kama kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, basi tunahitaji kumcha Bwana zaidi, tunahitaji kumjua Mungu zaidi 2025. Lakini kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21, maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo kumbe tukimjua Mungu sana 2025 yako mema mengi yatatujia. Tatizo tunatafuta kuwa na mema, tunatafuta baraka zaidi, tunatafuta mafanikio badala ya kutafuta kumjua Mungu. Ndio maana ni rahisi sana kunielewa nikisema omba utajirike, omba ufanikiwe mwaka huu, kwa sababu ni kitu ambacho ndicho watu wanachokitafuta. Lakini maandiko yanatueleza siri ya ajabu sana kwamba ili mema yakujie, ili mema yaje kwenye maisha yako, unatakiwa kuanza kwa kumjua Mungu. Kwa nataka tutumie muda wetu leo kumwambia Mungu tupe neema ya kumjua Mungu, na weka kwenye agenda zako za mwaka huu kwamba mwaka huu nataka kumjua Mungu zaidi, mwaka huu nataka nisome neno zaidi, mwaka huu nataka nisome neno zaidi, mwaka huu nataka niombe zaidi, mwaka huu nataka nijifunze neno, nimjue Mungu zaidi. Na unaweza ukaweka hata aina ya vitu ambavyo unatamani kuvijua au kujifunza kupitia neno la Mungu. Unaweza ukasema mwaka huu nataka niweke kipaumbele cha kujifunza kwa habari ya imani. Mwaka huu nataka niweke kipaumbele cha kujifunza kwa habari ya namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Nawezaje kuisikia sauti ya Mungu? Mwaka huu nataka niweke kipaumbele cha namna ya kujua habari ya ndoto na tafsiri zake, neno la Mungu linasema nini kwa habari ya ndoto. Mwaka huu nataka kujua namna ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali kupitia neno la Mungu. Mwaka huu nataka nijue habari ya kufanikiwa kwangu kupitia neno la Mungu, mafundisho kwa habari ya kufanikiwa. Mwaka huu nataka nijifunze kwa habari ya uongozi kupitia Biblia, kupitia neno la Mungu. Au nataka nijifunze kwa habari ya malezi sahihi kupitia neno la Mungu, namna ya kulea watoto wangu kupitia neno la Mungu. Mwaka huu nataka nijifunze. Unatakiwa kujua kwamba huu mwaka unaweka agenda zipi ambazo unapaswa kujifunza na kuzijua zaidi. Kwa hiyo weka kiu na nia na dhamira ya kutaka kumjua Mungu zaidi. Kutaka kumjua Mungu zaidi. Yoshua, kitabu cha Joshua ile sura ya kwanza mstari wa 7 na 8 pale Mungu anamwambia Joshua ya kwamba maneno ya kitabu kile yasiondoke kinywani mwake, ayatafakari usiku na mchana, na ndivyo atakavyofanikiwa. Joshua atafanikiwa sana. Mungu anamwambia ili afanikiwe ahakikishwe kwamba yale maneno ya kitabu, maneno ya Mungu yasiondoke kinywani mwake, yasiondoke, ayatafakari Usiku na mchana. Tunapohitaji kufanikiwa, hatuwezi kufanikiwa nje ya neno la Mungu, hatuwezi kufanikiwa mbali ya neno la Mungu. Maandiko yanasema pia kwenye kitabu cha Mathayo 6:33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote yatazidishiwa, na mengine yote mtazidishiwa. Natamani malengo makubwa tulionayo 2025, weka lengo la kwanza la kutafuta uso wa Bwana, weka lengo la kwanza la kumcha Bwana, weka lengo la kwanza la kumjua Mungu zaidi, weka lengo la kwanza la kutamani kuwa mwana maombi zaidi, lengo la kwanza la kutamani kujua siri za Mungu zaidi na zaidi, lengo la kwanza la kutamani kujenga ufalme wa Mungu. Ni kweli kwamba unafikiri mwaka huu ununue kiwanja, unafikiri mwaka huu ujenge, unafikiri mwaka huu uwe na biashara kubwa, unafikiri mwaka huu watoto wako wasome shule nzuri, unafikiria mwaka huu uolewe, unafikiria mwaka huu utaoa, unafikiria mwaka huu ununue magari, unafikiria mwaka huu uwe ufanye mambo makubwa kabisa kwenye maisha yako. Ni sawa kabisa. Lakini mimi nitakuuliza, mwaka huu umepanga kufanya nini kwa ajili ya Mungu? Umepanga kumfanyia Mungu nini? Ama umewaza tu kwamba mwaka huu nitafanya mambo yangu, nitafanya hiki, nitafanya kile, nitajenga nyumba, nitajenga gorofa? Ni sawa. Umewaza vyema, unawaza vyema kabisa. Lakini je, umewaza kumfanyia Mungu nini? Umewaza kumfanyia Mungu nini? Tungekuwa kwenye darasa la ana kwa ana, ningeuliza maswali kwamba kila mtu aniambie kwamba mwaka huu amepanga kwamba atamfanyia Mungu nini. Uniandikie hapo kwenye comment section kwamba mwaka huu 2025 nataka nifanye hiki kwa ajili ya Mungu, nataka nifanye hiki kwa ajili ya Mungu, nataka nifanye hiki kwa ajili ya Mungu, nataka nifanye hiki kwa ajili ya Mungu. Juzi alinipigia simu mtu mmoja akinieleza, akaniambia, mtumishi, mwaka huu ninaweka nadhiri kwa Mungu kwamba kila mwezi nitamtolea Mungu kiasi kadhaa cha fedha, kwa sababu Mungu amenibariki, amenipa kazi, nimekuwa na kazi hii. Mwaka huu nataka ni ya kila mwisho wa mwezi nitakuwa nikitoa kiasi hiki cha fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kiasi hiki cha fedha nitatoa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Ameweka commitment yake na Mungu, ameweka commitment yake na Mungu. Kuna mtu mmoja mwaka mmoja aliniambia, mtumishi wa Mungu, mwaka huu ninaahidi kwamba sitaacha kutoa fungu la 10. Na ninaahidi kwamba sitaacha kutoa fungu, kila mwezi nitamtolea Mungu fungu la 10. Sasa unawaza kufanya nini kwa Bwana? Unawaza kufanya nini? Tunawaza kufanya mikutano mbalimbali, tunawaza kuwahudumia wahitaji, yatima, wajane, tunawaza kuwasaidia kupata bima watoto walemavu, tunawaza kuwasaidia kupata bima, tunawaza kuwasaidia masikini, tunawaza kuwasaidia watu kusoma, watoto ambao hawana elimu, tunawaza kuwasaidia. Lakini unawaza kufanya mambo mangapi kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Hebu niandikie leo, mtu wa Mungu, ikikupendeza niambie, mtumishi wa Mungu, niombee, natamani mwaka huu nifanye 1 2 3 kwa ajili ya Mungu. Najua wewe una ya kwako mengi ambayo umekusudia kuyafanya. Najua una mengi ambayo unatamani kuyafanya 2025 ya kwako, nyumba, magari, viwanja, kuwa na kazi, kusoma, kuja, una vitu vingi sana. Angalia jinsi ambavyo umejipendelea. Hebu weka kola mbili, kola ya mambo unayotaka kujifanyia mwaka huu na mambo ambayo unataka kumfanyia Mungu mwaka huu, ili uweze kuona hivi ni wapi ambapo umejipendelea. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine tutazidishiwa. Mungu anataka awe wa kwanza. Mungu anataka tumtangulize yeye kwanza. Mungu anataka kwenye mipango tuliyo nayo tumweke yeye kwanza. Mungu anataka kwenye maendeleo tuliyo nayo tunayofikiri kuyafanya 2025 tufikiri kwanza kuleta maendeleo kwenye ufalme wake. Tufikiri kwanza kuwaleta watu kwa Mungu. Tufikiri kwanza kuwaleta watu kwa Yesu. Tufikiri kwanza kuwezesha kazi ya Mungu kusonga mbele. Kwa nini nakusihi mtu wa Mungu anayenisikiliza sasa, anza kuweka mipango na mikakati ya kuifanya kazi ya Mungu 2025. Weka mipango na mikakati ya kumtolea Mungu. Weka mipango na mikakati ya kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa kuliko miaka mingine yoyote. Na Mungu akikupa neema, shirikiana pamoja nasi. Tuna program mbalimbali za kuwahudumia wahitaji, yatima, wajane, walemavu, wagonjwa, wazee 2025. Karibu tushirikiane pamoja nasi, shirikiana nami au shirikiana nasi katika program hizi. Lakini tuna program za kupeleka injili vijijini, sehemu mbalimbali, kupeleka injili huko vijijini, kuwahudumia mikutano ya injili na semina mbalimbali. Karibu kushirikiana nasi. Lakini pia tuna program ya kuwasaidia vijana, kuwa na makongamano mbalimbali ya vijana Sehemu mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania, mashuleni, sekondari. Tunafikiri kuwa na program mbalimbali za kwenda mashuleni, sekondari, kumhubiri Kristo huko, kuwasaidia vijana wetu kumjua Mungu, na tuko tayari kabisa kufanya kazi hiyo. Karibu ushirikiane pamoja nasi Mungu anapokupa kibali. Lakini tuna program za kuwa na vipindi kwenye redio mbalimbali ili kuwafikia wengi, ili kuwasaidia wengi. Karibu shirikiana pamoja nasi mtu wa Mungu, Mungu anapokupa neema hiyo ya kushirikiana pamoja. Shirikiana nasi kwa maombi, shirikiana nasi kwa sadaka. Una sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, tujulishe kwamba mtumishi, na sadaka yangu, nataka kufanya hiki, nataka kulipia vipindi vya redio, nataka kuwasaidia yatima, nataka kuwasaidia wajane, nataka kuwezesha mkutano wa injili ufanyike. Ni baraka. Mwaka jana tulipata, ni mwaka jana ama ni mwaka juzi, tulipata kijana wetu mmoja huko Bukoba, alitusikia tu kwenye vyombo vya redio, anaitwa Baraka, na yeye akaweka nadhiri yake ya kuandaa mkutano kwa gharama zake. Kwa hiyo tulisafiri tukaenda mpaka Bukoba Karagwe huko kwa ajili ya mkutano wa injili ambao aliandaa yeye. Fikiri mtu mmoja anaandaa mkutano wa injili kwenye kijiji, hiyo ni baraka kubwa kiasi gani? Wako wengi wanaweza kufanya hivyo, wako wengi tunaweza, hata kama sio kuweza kufanya hivyo mtu mmoja, basi tukishirikiana tunaweza kufanya hivyo na kazi ya Mungu ikafanyika bila shida na bila changamoto. Na mimi nitakwambia mtu wa Mungu, watu wengi sasa kazi ya Mungu sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kufanyika kwa sababu hakuna fedha. Kila kitu ni gharama kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Watu hawako tayari kutoa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watu hawako tayari kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa nini? Fedha nyingi zipo kwa ajili ya kazi yao, zipo kwa ajili ya maisha binafsi. Watu wanatengeneza pesa nyingi, lakini wanazipeleka kwenye mahitaji yao, wanapeleka kwenye viwanja, wanapeleka kwenye majumba, wanapeleka kwenye vitu mbalimbali ambavyo kwa kweli Mungu anapata nafasi kidogo sana. Mtu atatoa shilingi 10,000, 20,000 kwa ajili ya kazi ya Mungu na anaona ametoa fedha nyingi sana, lakini yeye kwake ana invest milioni 20, milioni 30, milioni 5, milioni 1. Tufike mahali 2025 tuamue kuifanya kazi ya Mungu, tuamue kumtumikia Mungu. Umwambie Mungu 2025 natamani nikujue zaidi, natamani nikutumikie zaidi, natamani nihudumie wengi. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8, Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kuyatenda yote Mungu aliyotuagiza. 2025 kusudia kutenda mema. 2025 kusudia kuwa mwaminifu kwa Bwana. 2025 kusudia kulisoma neno la Mungu sana. 2025 kusudia kuwa mwema na mtakatifu machoni pa Bwana. 2025 kusudia kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika maisha yako. Nataka niombe na wewe, nataka uombe pamoja nami ya kwamba Mungu akupe neema ya kumtumikia zaidi 2025. Mungu akusaidie hapo ulipo, na achilia neema, na achilia kibali cha kutumika zaidi. 2025 Mungu ukatuongezee imani. 2025 Bwana Yesu ukampe msikilizaji ambaye ananisikiliza, ukampe neema, neema ya kukujua zaidi. Tupe neema Bwana, tukujue zaidi, neema ya kukujua, neema ya kukutumikia zaidi, neema ya kukupenda zaidi, neema ya kuwa waaminifu na watakatifu zaidi mbele zako, maana tunajua kwa kibinadamu haiwezekani, yasiyowezekana kwetu, kwako Mungu yanawezekana. Tusaidie Bwana pamoja na ndugu zetu. 2025 tupe neema ya kukucha wewe, neema ya kukujua sisi pamoja na ndugu zetu. 2025 acha wokovu wako uwe katika maisha yetu, wokovu wako uwe kwa ndugu zetu, ukatuokoe, ukatuponye, ukatufungue sisi na ndugu zetu. Angalia ndugu zetu ambao hawajakujua, ndugu zetu ambao hawajakutegemea. 2025 Bwana Yesu ukaruhusu neema ya wokovu katika familia zetu, ruhusu neema ya wokovu kwa ndugu zetu, ruhusu neema ya wokovu kwenye familia zetu. 2025 achilia baraka, achilia neema, achilia kibali chako na nguvu zako ziwe pamoja nasi. 2025 mkono wako wenye nguvu tupiganie, mkono wako wenye nguvu tulinde, mkono wako wenye nguvu na utuhifadhi, mkono wako wenye nguvu Bwana usituache, usituache e Bwana. Ninaomba neema ya kukujua, kukutegemea wewe, kukucha wewe Baba. Tupe neema ya kukutegemea, tupe neema ya kukujua, tupe neema ya kukucha wewe, tupe neema yako Jehova. Neema yako iwe pamoja nasi, neema yako isitupungukie e Bwana. Ninaomba neema ya kukucha wewe, neema ya kukujua, Ya kukutumaini wewe, neema ya kukutegemea. Baba, tunaomba, maana umesema kumjua Bwana, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tupe neema Bwana, tupe hayo maarifa Jehova, tupe neema ya kukucha na kukujua katika jina la Yesu Kristo. Tupe neema, tukupe kipaumbele, tukufanye kuwa wa kwanza katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba neema, tunaomba neema yako Jehova, tunaomba neema yako Mungu aliye hai. Yuko yule tajiri ambaye aliomba, yuko tajiri ambaye aliomba kwa habari ya ndugu zake, akasema ya kwamba ndugu zake waokolewe, akiomba akiwa kule kuzimu, akiomba ya kwamba ndugu zake waokolewe, akisema Bwana, tume Lazaro, watume manabii waende wakawahubirie ndugu zangu. Baba, tunaomba wokovu kwa ajili ya ndugu zetu, wokovu kwa ajili yetu na kwa ajili ya ndugu zetu 2025. E Bwana, achilia neema, achilia baraka, achilia kibali, achilia nguvu zako ziwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wako wenye nguvu, e Bwana, usitupungukie na wala usituache, e Bwana, maana umesema mjue sana Bwana ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujua na yatakavyotujia. E Bwana, neema ya kukujua wewe inatoka kwako, neema ya kukujua wewe inatoka mikononi mwako Jehova. Wanafunzi wako Yesu walikuambia tufundishe kuomba, waliomba neema, wafundishwe namna ya kuomba, namna ya kuwa karibu na wewe, namna ya kukutegemea, namna ya kukutumaini. Tusaidie Bwana, na tusaidie Bwana, utufundishe kuwa karibu na wewe zaidi, utufundishe kutenda mema, utufundishe kuwa karibu, utufundishe kukujua, utufundishe kukucha wewe pamoja na familia zetu na nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo. Wanafunzi wako walipoomba Bwana ya kwamba tunaomba utuongezee imani. E Mungu, unaweza kutusaidia kutuongezea imani, kutuongezea moyo wa kukupenda, moyo wa kukujua, moyo wa kukucha wewe, moyo wa kukutafuta, moyo wa kukutumikia, moyo wa kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Utusaidie Bwana. 2025 hatutafanya ya kwetu peke yetu, na ya kwako Bwana tutafanya. Hatutajenga ufalme wetu peke yetu, tutajenga na ufalme wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa neema na kibali, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako Jehova. Acha mkono wako wenye nguvu pamoja nasi na kibali chako Jehova, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sifa na heshima na utukufu tunarudisha mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Sifa na heshima na utukufu tunarudisha mikononi mwako. Acha neema ya kukucha wewe na kukujua na kukutumaini wewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sifa na heshima na utukufu tunarudisha mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Tafadhali na kuomba maombi haya uyatume kwa watu wengine, tuma kwenye magrupu mbalimbali watu wapate kumjua Mungu zaidi. Lakini pia tafadhali, huduma yetu ya ukombozi wa familia iko kwenye YouTube channel. Naomba uingie kwenye YouTube channel ya ukombozi wa familia uweze kusubscribe pale na kucomment na kuandika chochote, na Mungu atakubariki na kukuinua. Andika tu ya kwamba natamani kumjua Mungu zaidi 2025 nitamjua Mungu zaidi. Unaweza kunitumia ile mipango na malengo ulionayo ya kumjua Mungu zaidi 2025. Unataka kufanya nini kwa ajili ya Bwana? Na ikiwa unatamani kushiriki pamoja nasi kwenye ratiba mbalimbali tulizo nazo, niambie kwamba mtumishi wa Mungu tutatumika pamoja mwaka huu. Ninaomba uwe unanipa ratiba za huduma zilizoko mbele yetu ili tuweze kushiriki pamoja. Lakini kikubwa, endelea kutuombea nasi tunaendelea kukuombea kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu akubariki na kukuinua. Namba ya simu ni 0752966389. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba hiyo, lakini pia unaweza nitumia message kwenye WhatsApp ili tuweze kukuunga kwenye group letu la WhatsApp kwa namba hiyo, namba 0752966389, 0752966389. Mungu akubariki na kukuinua. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Amen.